Na hii safari tumetembea na ninyi wakati mwingine. Mkiona huyu Kalonzo Musyoka hapa, si mtu mgeni hapa mlimani. Ametembea na Mwai Kibaki, wameunda serikali pamoja. Mnakumbuka? Wamalwa nikiwa hapa, nikiwa na ndugu yangu Wamalwa kijana, tulikuja hapa na Kibaki na Ngilu, huyu Karua, tukatembea mlima huu, tukaunda serikali mwaka wa 2002. Mnakumbuka? So kwa hivyo tukija hapa, sisi si wageni, sisi ni marafiki wa mlima huu. Bishop amesema yeye ni rafiki wa Riggy G. Sisi pia tuko hapa kama marafiki wa Riggy G na huyu Martha Karua. Wakati amekuwa na shida, licha ya kwamba yeye ndiye aliongoza campaign za Bwana Ruto mlima huu, ninyi watu wa mlima mlimpa kura nyingi sana Bwana Ruto. Yeye kuingia pale State House alipanda kwa bega lenu watu wa mlima huu, ndio akaingia wapi? State House. Yeye kuingia State House alipanda bega la kanisa, alikuja na Biblia na meno meupe kabisa, akisema Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka? Mwadhani si ndio alitembea hapa akisema hivyo? Mkamkubali kama Mkristo mwenzenu, mkampa kura. So kwa hivyo mabega mawili yaliyobeba Ruto yakamweka State House ni bega la Mlima Kenya na la kanisa. So leo tukiwa hapa, Bishop, kuna somo la ile kitabu cha Zaburi ukurasa wa 121, Psalms 121 verse 1 inasema ya kwamba I lift my eyes to the mountain and where does my help come from? Natazama milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Nchi hii ya Kenya siku ya leo nikiwa hapa, nataka niwaambie wanatazama mlima huu. Ninyi mlioinua Bwana Ruto mkamweka pale State House, mkiwa raia mkamfanya akawa rais, ninyi mna uwezo tena wa kumtoa State House mrudishe Sugoi akuwe raia tena. Inawezekana, haiwezekani? Na leo tunataka tuwaambie inawezekana. Wiki jana imewezekana kule Malawi. Watu wa Malawi wameona rais wao ameharibu uchumi, ufisadi mwingi, wizi mwingi, anaitwa Chakwera, wakasema Chakwera ni one term. Kule Botswana kuna rais anaitwa Masisi. Masisinomics failed the way Rutonomics has failed Kenyans. Wakasema Masisi ni one term. Ghana wakasema ni one term. Nigeria wakasema ni one term. Liberia wakasema ni one. Hivi sasa tukikaa hapa, hivi punde tumepata habari kutoka nchi ya Seychelles ya kwamba hata huko Seychelles wameamua yule rais wao, sijui anaitwa Vei, wamesema yeye ni one. As we speak, Seychelles have sent home the president. I mean, wamesema arudi akuwe raia sababu he failed them. Nasikia kilio cha Mwea hapa, ni watu wa mchele, watu wa mpunga. Mimi nikiwa waziri wa maji, kama kuna pahala rais alikuwa ananisukuma sana, Rais Uhuru Kenyatta, ilikuwa ni mlima huu. Wakati tumekuja hapa tulikuwa mawaziri wawili, Waziri James Macharia kutoka Murang'a, waziri wa barabara, na waziri Wamalwa wa maji na irrigation. Sisi ndio tulisukumwa sana mlima huu, tulicamp hapa kujenga damu hii ya Thiba Dam, tukajenga damu ya Theta Dam, tukajenga damu ile ya Karimenu Dam, na kule Ukambani Thwake Dam. Macharia naye akawa kuwa kwa mambo ya barabara, ile kazi Kibaki ilianzisha na Kalonzo Thika Road, hii dual carriageway kutoka Kenol hadi kule Sagana, Macharia alicamp hapa, tukafanya hiyo kazi. Huyu jamaa mlimpa kura nyingi, yeye badala awafanyie kazi arudishe mkono kwenu. Kitu cha kwanza alifanya ni kumpiga Bwana Riggy G teke. Wanasema asante ya punda ni nini?
Kama ulienda kuwinda na ile umbwa ilikusaidia ushike swara, na hiyo ndio ya kwanza unaipiga, we ni mtu mzuri kweli? Na akipiga Riggy G, si amewapiga ninyi wote? Sisi kama marafiki wa Riggy G tulisema utasimama naye. Huyu Kalonzo na senators wake wote walisimama na Riggy G. Kule bungeni wabunge wake wa Wiper, wabunge wetu wa DAP tukasimama naye. Na leo tuko hapa kusema watu wa mlima tutaendelea kusimama pamoja. Vile Bishop amesema msiuziwe uoga. Mmesema hamnunui uoga? Basi mjue ya kwamba you will not walk alone. Muko na marafiki katika Jamhuri ya Kenya. Tuko pamoja jamani? Sababu vile Mheshimiwa Martha Karua amesema, vile Mheshimiwa Riggy G amesema, huyu Bwana Ruto ana historia tangu nyakati za YK92. Kukiwa na vita vya kikabila 92, jamii ya mlima iliumizwa sana. 97 hata 208. Yale mambo ya 41 against 1, he was the chief architect. Na kwanza alikuwa anaanza na kumobilize jamii yake ya Wakalenjin. When you look at the history, it is known, the patterns are being seen now. He has started by mobilizing his community. Na hiyo ako anajitayarisha na tunajua kule anaelekea. Na sisi tumesema we will not allow this mountain and the community ya Mlima Kenya to be isolated again. Pia tunasema msiuziwe uoga kwa mambo ya muungano wenu. Mheshimiwa Martha, Mheshimiwa Riggy G, Ruto anajua ninyi mkiungana, mlima huu ukiungana, yeye ni one term. And we must salute you, my brother Riggy G. Wewe kuja utafute dadako Martha. We must salute you, Martha, for welcoming your brother. And I remember the day it happened, we were all touched to see you embracing your brother, kumwalika hapa Kirinyaga na kumkaribisha kwako nyumbani. Si alifanya vizuri jamani? Kutoka hapo Riggy G akamwalika Wamunyoro. Martha akaambia Kalonzo na Wamalwa, I'm going to my brother's home. Sisi wote tukaescort huyu Martha. Kutoka hapo Riggy G akatafuta JB Muturi. Ametafuta Linturi. The mountain is coming together. There is nothing tribal about that. Wanasema ukarimu huanzia wapi? Nyumbani. Vile vile umoja unaanzia wapi? Nyumbani. Yeye vile ametafuta Gideon amerudi Kabarak. Inakuwaje yeye kukutana na Wakalenjin wake kuweka pamoja si ukabila, na Martha na Riggy G na ninyi watu wa mlima mkutana ni ukabila? It is because he fears a united mountain means he will be a one term. Na ameanza kugawanya. Juzi amekuwa Kiambu, anasema eti Kiambu itoke Central irudi Nairobi. Sijui kama kuna watu wa Kiambu hapa. Msikubali hiyo story bwana. Oh, nimeona mwadhi wa Lari hapa. Msikubali Kiambu kutengwa na the rest of the mountain. Amekuja hapa kusema Mount Kenya East na West igawanyike. Jana tumekuwa Embu. Na Cecily Mbarire rafiki yangu sana amejaribu ati kusema watu wa one term wasiingie Runyenjes. Tumeingia huko kama gari ya moshi na watu wa Embu ni one term. So mambo ya kugawanya Embu, kuigawanya na Nyeri na kwingine pia has failed. Huko kwetu huyu na ndugu yangu Cleo na wengine Western pia tuko tunajipanga.